Hii ukapewa mtoto wa mtu.
Bana, acha utani.
Yani hata benki kama una bondi cha kuweka chochote, weka hii jezi afu ondoka, wanakupigia simu.
Pigia simu bana, rudi.
Bwana rudi.
Njoo chukua.
Da, yani creativity ya ubunifu wa hali ya juu sana. Wenzetu wanatamani sana haya mambo, lakini sasa ndio hivyo wanashindwa kusema. Mimi ninachoshangaa, kwa nini klabu kubwa kutoka nchi za nje huko TP Mazembe wanakuja kujifunza hapa, lakini ndugu zetu majirani wanashindwa kuja kujifunza kwa Sheria Ngowi hapa?
Sio waje.
Nani Mtanzania waje wajifunze hapa, hivi vitu ni bure kabisa, darasa tunatoa. Angalia jezi zao, wao wanafanya tu kuchanganya rangi inatokea. Sisi kwetu tunafanya ubunifu, creativity. Waje wajifunze hapa, ni bure kabisa.
Kuna vitu vimeandikwa andikwa humu pembeni, kuna Hassan Gogo, sio kuna Omari Kapera, kuna Gilbert.
Maulidi Dilunga.
Tuambie hawa.
Nadhani kuhusiana na explanation ya jezi yote, kwa haraka haraka tunaona ni majina ya wachezaji ambao wamepita, ila Sheria Ngowi mwenyewe lazima ataandaa session kwa ajili ya mwenye dukuduku, mwenye swali lolote kuhusiana na jezi ataelekeza. Ila kwa sasa mimi ninachojua nimependeza. Beji ya CAF nimependeza.
Kwa sasa unajua
Sio beji ya CAF, ni Champions League. Maanake CAF si tuko wawili na ndugu yetu wa Ubaya Ubwela, ila yeye yupo Confederation, sisi tupo Champions League. Na tumeona utofauti kati ya klabu bingwa na shirikisho kwenye jezi. Jezi zao zimezinduliwa saa 6 lakini zimeenda shwa, yani haraka haraka tu topiki imeishwa, haizungumziwi. Alafu angalia sisi wiki nzima.
wiki nzima mnatamba.
Wiki nzima tunatamba.
Mtaani utatembeaje? Nataka nione mtaani utakavyotembea.
Kwanza uzi mkali. Tunaenda kama bitozi vile.
Wananchi.
Wananchi tuko vizuri sana aisee.
Sawa, ni mashabiki wa Young Africans hawa wakiwa hapo wanasubiri kuvaa ule uzi mpya, lakini tayari wachache kati ya wengi tayari wameshavaa uzi mpya wa Young Africans hapa Jangwani, kila mmoja akivaa ile ambayo anaona itampendeza kwa wakati huu na muda huu. Foleni ni kubwa sana, mashabiki ni wengi wakiwa wamejipanga kwa utaratibu kubeba ule uzi ambao watakwenda kuanza nao kwenye michuano ya kimataifa robo finali, mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal wakiita Dube Day pale Benjamin Mkapa. Nyuma ya kamera ni Alhaji Zuberi Mputa, mimi ni Zaina Muhammad.